Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa walimwengu. Swala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku hiyo ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 18. Tungeanza nini halaka yenyewe na kuifungua na kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu, na msomaji ni Sheikh Hussein Siku. Karibu Sheikh, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبارك الله فيك وفينا في القرآن العظيم. Naam, tuendelee na ajenda yetu kwamba mgeni wetu wa leo ni Sheikh Bizimana Hamisi Abdallah kutoka katika mji wa Rumonge. Mji huu wa Rumonge ni mji muhimu sana katika Burundi, hasa tukitia maanani mji ambao kwamba umeendesha au umechangia sana kabisa kuendesha au kuinua Uislamu mbele hapo katika nchi ya Burundi. Na ndugu yetu huyu Shekhe alisomea hapo hapo Rumonge, baadaye akaenda kusoma Tanga. Alipotoka Tanga akaenda kusoma Kuwait, baadaye kwenda Saudia. Na hivi sasa hivi kwa nyumbani, alimaliza kwa Saudia, amerudi nyumbani, bado anajihusisha sana na kufanya dawa ambayo ndiyo kazi ambayo alisomea.
Kwa hiyo ningemkaribisha ndugu yetu Sheikh Khamissi Abdallah, karibu kwenye mic. Tafadhal Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa man yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أتم علينا النعمة بأعظم دين، حيث قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. وقد وصوا بها من كان قبلكم من اليهود والنصارى وغيرهم، حيث قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخلق الناس بخلق حسن. ثم أما بعد، Sifa njema za ukamilifu zinamstahili Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, Mwenyezi Mungu ambaye tunamtaka msamaha na vile vile tunamtaka tukinge na shari ambazo zinatokana na nafsi zetu. Kwa hakika aliyepata uongofu wa Allah huyo ndio kapata uongofu kweli kweli, hana wa kumpoteza, na atakayepotezwa na Allah vile vile kwa sababu ya ukaidi wake na ujeuri wake, huyo hatapata wa kumuongoza. Nakubali na nitamka ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu haliko peke yake, hana mshirika. Mwenyezi Mungu ambaye ameturejeshea neema ya Uislamu aliposema: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema zangu na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini yenu. Ile vile ninakiri ya kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambaye alitekeleza amana hiyo na akafikisha ujumbe huo na akawanasihi umma. Kwa hiyo atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa, na atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume vile vile atakayepotea upotevu kama uliokuwa wazi. Rehma na amani na baraka zimwendee mtume huyu, yeye na ali zake na maswahaba wote kwa ujumla. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama vile vile ninavyojihusia mwenyewe, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna kufaulu katika maisha yetu tulionayo hapa duniani na maisha yanayofuatia ya kaburini na yanayofuatia baada ya kufufuliwa. Kufaulu kwa katika maisha yetu hayo ni kwa sababu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Allah vile vile Subhanahu wa Ta'ala ndugu Waislamu ndio kunasababisha neema za mtu ziendelee kuwepo na zizidi kuwa nyingi. Kama vile vile kinyume chake kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kunasababisha neema kuondoka. Na wasia huu waliusiwa wengine waliokuwa kabla yetu ummati Muhammad sallam katika Mayahudi na Nasara na wengineo, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, nilikwisha wahusia wale waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara, na vile vile wa iyyakum, na vile vile nakuhusia nyinyi ummati Muhammad an ittaqullah, kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in takfuruna, kama mtapinga mkenda kinyume na hivyo, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Anasema Allah kwamba ikiwa mtapinga mkenda kinyume na wasia huo, muelewe kwamba Mwenyezi Mungu ni vyake, anavimiliki vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, na Mwenyezi Mungu yeye anajitosha, hamidan, ni mwingi wa sifa, ni mwingi wa sifa nzuri, kwa maana ya kwamba hahitaji katika uchamungu wetu sisi chochote. Ikiwa tutamuasi, tutakwenda kinyume na wasia huo, yeye amejitosha, na ni vyake vyote vile katika mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, kila kiumbe kilicho hai katika hii dunia kina umuhimu na kuna sababu ya kupatikana kwake. Vitu vigumu, vitu ambavyo havina roho kama vinaitwa aljamadat, mawe na vinginevyo, vina umuhimu. Kama vile vile mimea kuna umuhimu wake, wanyama kuna umuhimu wake kuwepo katika hii dunia, na vile vile watu kuna umuhimu wa kuwepo katika hii dunia. Si kwamba kuwepo vitu hivi havina maana au hakuna sababu, kuna sababu maalum ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesaidia kuviumba. Kwa hiyo malengo yetu hii ni kuelezea umuhimu wa mwanadamu katika hii dunia. Umuhimu wa mtu katika hii dunia ni aje amjue Muumba na amuabudu na amshukuru. Hiyo ndio malengo ya kuwepo sisi hapa katika hii dunia. Na hayo ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun. Mimi sikuumba majini na watu kwa lingine ila kwa sababu waje wanishukuru waniabudu. Mimi sitaki kwa riziki kwamba wanipe mimi riziki, wala sitaki chochote ambacho watachonipa wao, hawawezi kunipa kitu. Bal inna Allaha huwa ar-razzaq dhu quwwati matin, Mwenyezi Mungu ndio mtu wa riziki tena mwenye nguvu zilizokuwa kubwa. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna, Allah ndiyo ambaye kaziumba mbingu saba na ardhi mfano wa hizo hizo mbingu saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, katika mbingu na ardhi, katika vitu viwili hivyo panashuka amri zake kutoka mbinguni kwenda ardhini. Litaalamu, sababu ya kukuumbeni, litaalamu, ili mje mkajue, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu kila kitu muweza, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, na kwa Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kwa kujua. Ndio Islam, mwanadamu kuumbwa kwake katika hii dunia si kwa sababu nyingine ila kuja kumjua Allah kisha amuabudu na amshukuru kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Mwanadamu ni kiumbe kidogo sana ukilinganisha na viumbe vingine. Kiumri ni kiumbe kidogo, kimwili ni kiumbe kidogo, lakini yote ambayo yaliyoumbwa duniani ni kwa ajili yake mwanadamu. Kwa hiyo aelewe mwanadamu kwamba yeye ni kiumbe kitukufu, ni kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza. Umbo la mwanadamu si kwa sababu ya umbo lake mwanadamu kwamba ni kubwa. Ingelikuwa kwa sababu ya ukubwa ndio ubora, basi kina tembo kina ng'ombe ungetushinda ubora wao, ni wana viwili vikubwa kubwa. Na vile vile si kwa sababu ya umri wake. Mwanadamu ana umri mdogo sana. Hakuna kiumbe mwanadamu aliyeishi umri mkubwa sana ila Mtume Nuh miaka 1000 na zaidi, na hajapatikana kiumbe aliyeishi miaka hiyo wala hatapatikana. Lakini si kwa sababu ya umri wake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokea At-Tirmidhi an Abi Hurairah, anasema a'maru ummati ma baina 60 na 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Kwa hiyo mwanadamu ni umri wake ni mfupi, kiwiliwili chake ni kidogo, lakini pamoja na hivyo ameumbiwa kila kitu ambacho iko katika hii dunia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye ndio ambaye kakuumbieni vilivyo katika ardhi vyote. Sasa utukufu wa mwanadamu unakuja wapi? Au ubora wa mwanadamu unakuja wapi? Ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona utukufu wake mwanadamu aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika, anasema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mimi alipoambia malaika, enyi malaika, mimi nataka kuweka katika ardhi. Wa idh qala rabbuka, aliposema Allah bora, aliposema wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka ya Muhammad aliposema Allah wako wa malaika, inni khaliqun bashara min salsal min hama'in masnun, mimi nataka kuumba kiumbe kutokana na udongo. Akasema fa idha nafakhtu fihi min ruhi, nitakapopulizia roho yangu, faqau lahu sajidin, basi mumsujudie kwa kumamkia. Kwa hiyo utukufu wa mwanadamu si kiwiliwili wala sio umri, ni ile roho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitia ndani ya kiwiliwili chake, roho ambayo wanawachuoni wote wasomaji wote hawajui hakika yake. Kwa hiyo utukufu mwanadamu ni kwenye roho. Hii roho yake ndiyo ambayo imemfanya mwanadamu mtukufu, na ndio maana baada ya kupuliziwa roho Adam wakaambiwa malaika wamsujudie. Utukufu unakuja kutokana na roho, na hiyo hiyo roho Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakaiuliza matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu Akumbuke vizuri sana, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ambayo amemfanyia, neema mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Inafaa mwanadamu asisahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, amwabudu na amshukuru. Na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ni nyingi sana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka mzihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti kwa hesabu mkazijua ni kadhaa. Na tukiziangalia neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, zipo mafungu mawili. Neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ni mafungu mawili. Kuna neema tu dhahira, kuna neema ambazo ziko wazi, zinaonekana kwa macho, unaweza kushika kwa mkono, unaweza ukampa hata mwenzako neema hizo. Ziko namna mbili, kuna ambazo ni dhahira, ziko wazi wazi zinaonekana, kama vile ashamsu, alqamaru, alhawau, annaru, at'am, mwezi, jua, hewa, moto, vyakula, maji. Hizi ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu na ziko wazi wazi. Na neema hizi ambazo ziko wazi wazi hakutofautisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake. Amewapa wanadamu na pia amewapa wanyama na vidudu na vinginevyo, bal hata amewapa wasiokuwa Waislamu neema hizi, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura. Katika sura al-Isra anasema wote tutawapa, wote nitawapa hawa na wale, maana Waislamu wasio Waislamu wote nitawapa, min atai rabbika, kutokana na upaji wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, upaji wa Mola wako haukuzuiliwa yote katika hao. Hizo ni neema ambazo ziko wazi Waislamu. Ni neema hizi wewe unaweza kumpa mtoto wako, unaweza kumpa ndugu yako, jirani yako, mke wako, unaweza kumpa chakula, pesa, nguo na vinginevyo. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu bila kubagua. Hakuna jua la Waislamu peke yake, wala hakuna hewa ya Waislamu peke yake, wala hakuna mvua ya Waislamu peke yake. Mvua, jua, mwezi, vyote viumbe wote. Hizo ni neema fulani, ni fungu moja katika neema ambazo ni neema ziko waziwazi. Na kwa bahati mbaya sana, fungu hili la neema ambazo zipo waziwazi ndio ambazo watu wanauana duniani leo, wanapigana, wanakimbizana kwa neema hii, kwa fungu hili neema ambazo ziko waziwazi. Na bahati mbaya vile vile fungu hili neema ambazo ziko waziwazi zinakwisha kwa kwisha umri wa mtu, haendi nazo mtu kaburini, hazimfuati mtu kaburini. Hauwezi kufuatwa na mali wewe kaburini, wala hutafuatwa na watoto zako, wala hutafuatwa na vitu vyako. Hivi vitu vitabakia duniani. Neema hizi zinabakia duniani kwa kufa mtu, hazimfuati kaburini hizi neema. Kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia watu baada ya kufa, laqad ji'tumuna furada, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmekuja hali ya kuwa mko peke yenu. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na mmeacha vyote ambavyo nimekupeni nyuma ya migongo yenu. Anasema hivi katika sura Al-An'am aya 94. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yatba'u al-mayyita thalatha, mayiti atashinikizwa kaburini na vitu vitatu, maluhu wa ahluhu, atashinikizwa mtu na jirani zake na mali zake na wake zake na jamaa zake. Maluhu atashirikishwa na mali zake, wa ahlu na watu wake nyumbani, wa amaluhu. Hivi ni vitu ambavyo mtu akifa atashirikishwa nazo. Mtume anasema farji uthman, viwili vitarudi, wa yabqa wahid, kimoja kitabakia na atabaki nacho kaburini. Anasema mali zitarudi, kama kuna magari yako ni kushindikiza yatarudi, jamaa zako, rafiki zako, watoto zako watarudi, wewe mle kaburini utabakia na matendo yako tu peke yake. Kwa hiyo ni kwamba fungu hili la neema ambazo ziko waziwazi, ndugu zangu Waislamu, mtu hafi nazo kwa bahati na masikitiko makubwa, ndio watu wanapigania, wanauana katika dunia. Hilo ni fungu la kwanza katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha watu, amewaneemesha waja wake. Ama fungu la pili ndio muhimu sana fungu hilo. Fungu la pili katika neema ndugu zangu Waislamu ni fungu ambalo halionekani kwa macho, huwezi ukaliona wala huwezi ukalishika kwa mkono wako, huwezi ukalishika kwa mkono wako, na vile vile huwezi ukampa mwenzako, si ndugu yako, si mtoto wako, si yeyote katika walio karibu na wewe, huwezi kumpa fungu hilo. Na hilo fungu ndio kubwa zaidi katika neema. Fungu gani hilo? Hilo ni fungu la Uislamu. Hiyo neema katika neema alizoneemesha waja wake, neema ya Uislamu, neema ya imani. Hii ni neema kubwa sana ndugu Waislamu, inafaa watu wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii zaidi kuwa Muislamu. Fungu hili la neema ndugu Waislamu halikuwaenea watu wote duniani. Si kama watu wote wanalo, kuna watu fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua akawapa. Watu wako wenye akili, wenye masomo, wenye diploma, wenye lisansi, wenye PhD, wenye kila kitu, hawakupata fungu hili. Lakini mimi na wewe alhamdulillah tumepata fungu hili la neema, neema ya Uislamu. Inafaa tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye neema hii. Ni fungu kubwa sana. Huwezi kumpa mwenzako fungu hili kama vile pesa. Huwezi kumpa ndugu yako, hata mzee, hata mtoto wako wala baba yako. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume wetu Muhammad sallam pale alipokuwa anasisitiza kwa babake Abu Talib, inaeleweka kama babake mdogo wa Mtume sallam Abu Talib amekulia kwake na ametangaza Uislamu yuko kwake, lakini pamoja na hivyo baba yake huyu ili fungu la neema hii hakulipata. Na Mtume alisisitiza sana kila mara anambembeleza baba yake na achukua baba yangu, chukua Uislamu, kubali Uislamu. Lakini hata hivyo fungu hili hakulipata, pamoja kwa mtoto wake ndio analigawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza ukampa fungu hili neema hii ya Uislamu unayempenda wewe, huwezi, lakini walakin Allah yahdi man yasha, lakini isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza anayemtaka yeye, anampa neema hii anayemtaka. Vile vile pamoja na kwamba angalia vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna aya nyingine Allah anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unawaongoza watu kwenye njia iliyonyooka. Sasa mbona hapa anaambiwa tena huwezi kumuongoza baba yako, na hapa anaambiwa wewe unaongoza? Kama vile kuna kupingana vile. Hapana, sio kupingana. Hapa ni kuonyesha neema hizi mbili. Neema moja ile ambayo ni ya kwanza, wewe unaweza ukampa mtu yoyote, ama neema hii huwezi kumpa unayemtaka. Kwa hiyo neema ya Uislamu ni neema kubwa sana. Neema ya Uislamu inafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo.
Nasikia kidogo.
Naam.
Nasikia.
Naam.
Ndio tunakusikia. Naam.
Vile vile angalia Mtume Nuh alayhi salatu wasallam, Allah tuambie Mtume Nuh yeye kama mnavyoelewa ametangaza dini miaka mingi sana, 950, lakini watoto zake wawili hawakupata neema hiyo. Aliwabembeleza namna zetu kuwapa neema hizo, lakini ilishindikana mpaka ikafikia gharqa, adhabu ya Allah ikaje vile ya kuuzamishwa watu. Akasema Nuhu kuambia watoto wake, ya bunayya irkab ma'ana wala takun minal kafirin, wanangu njoni mpane na hili boti, huu mtumbwi, msipo pamoja na makafiri ili muokoke. Wao wanasema qala saawi ila jabal ya'sumuni min al-ma', wakasema tutapanda kwenye mlima tutaokoka na haya, tutaokoka na hii adhabu ya maji. Angalia, alishindwa kwa Nuh alayhi salam, alishindwa kumpa mtoto wake, hata mtoto wake alishindwa kwa. Kwa hiyo Uislamu, neema ya Uislamu ni neema kubwa sana. Ni Uislamu tunafaa tukae chini tufikiri, sisi tumekuwa Waislamu si kwa ujanja wetu wala si kwa akili zetu wala si kwa mali zetu, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutupa neema hiyo, kutupa neema hizo. Sasa na kawaida ya neema za Uislamu, neema kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa hukuitumia vile vilivyo kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema kawaida yake huondolewa, huondoshwa. Mungu anaweza akawanyang'anya watu neema baada ya kwamba umeitumia vibaya, kama anavyosema mshairi, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna dhunuba tuzilu ni'ama wa huttaha bi ta'ati rabbil ibadi rabbul ibadi sar'i niqami. Anasema mshairi, unapokuwa katika neema ichunge, kwani hakika madhambi huondosha neema. Wa huttaha bi ta'ati rabbil ibadi, iweke neema hiyo pamoja na kumtii Bwana wa watu, Bwana wa viumbe, yani mtii Allah kutumia hiyo neema. Rabbul ibadi sari'u niqami, ujue kwamba Bwana wa watu ambaye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuangamiza. Ile vile Mtume sallallahu anasema katika hadithi ambayo imetokea Thauban, kaipokea Al-Hakim ibn Majah, anasema inna ar-rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mtu hunyimwa kutokea kunyimwa riziki kwa sababu ya dhambi ambazo amezitenda. Sasa kawaida ya neema ndio Uislamu huwa ikaondoka, sawa sawa neema ya mali, Sawa sawa, neema ya Uislamu inaweza kumuondoka mtu wa hali ya kuwa yeye hajui, kwa sababu tu kaitumia vibaya neema ile. Kaitumia vibaya neema ile inaweza kusababisha neema ile ikaondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi neema, habadilishi neema ambazo zikawapa watu, ila wao wenyewe wabadilishe yale katika nafsi zao, yale ya imani, yale wanayokubali wenyewe. Wakiyabadilisha basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anabadilisha neema ile. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati At-Tauba aya 77, anasema wa minhum man ahadu Allah in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Kuna ambao walimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba akitupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake tutatoa sadaka na tutakuwa watu wema, tutafanya mazuri, tutafanya haya na haya. Allah anasema falamma atahum min fadlihi, lakini alipowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala bakhilu bihi, walifanya ugumu, wakafanya ubakhili. Alipowapa walifanya ubakhili, watawallau wa hum muridun, na wakapuuza. Anasema Allah fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa unafiki ambao ni ukafiri mbaya kubwa sana katika namna za ukafiri, akawapa unafiki katika nyoyo zao, yalqawnahu bima akhlafu Allah, mpaka siku ya kiyama ambayo tutakutana na yeye, kwa sababu ya yale ambayo kwenda kinyume nayo. Ule makadhibun ni kwa sababu yale ule urongo walikuwa wakiutumia hapa na wanyang'anya bila kwamba hawaelewi wao. Kwa sababu gani? Walimwahidi Allah kama Mwenyezi Mungu akiwapa hivi na hivi watajenga, watasaidia, lakini mpowapa tu wakawa wakhili, wakawa wagumu, wakawa Allah akawapa unafiki. Hii kunyang'anya neema Uislamu na hali kwa hujui. Kwa hiyo na tutahadhari Uislamu, tutahadhari Uislamu sisi tuchezee neema hii ya Uislamu, tunaichezea, tunaifanya kama ni kitu cha kawaida, wakati hawana watu wote neema hii. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta anaswali, anafanya mambo, kumbe maskini alikwisha nyang'anywa Uislamu zamani kwa sababu tu ya ujeuri wake, kwa sababu tu ya kukosa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe neema hiyo ilikwisha nyang'anywa zamani. Sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo ziko wazi wazi na neema ambazo haziko wazi wazi, nazo ni Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu neema hiyo Uislamu, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah ambayo iko kwenu. Idh kuntum a'daa, wakati nyinyi mlikuwa maadui kabla mjapata neema hiyo Uislamu, mlikuwa maadui, mnalana, mnauana, kabila hili napiga hili, na tajiri namuonea maskini, mjuzi namuonea mjinga. Yani ilikuwa kabla ya kuja neema ya Uislamu ilikuwa kama vile wanyama. Anasema Allah fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, lakini kwa sababu ya neema ya Uislamu mlikuwa wandugu, mnapendana na mnasaidizana. Kwa hiyo kama hatukufanya haya, hatukusaidizana, hatukupendana, hatukuwa wandugu, ni kwamba tutakuwa tumetangaza neema hii. Kwa maana hii Allah Subhanahu wa ta'ala billah anataka tunyang'anye neema yake kwa tujui kama hatukufuata ya mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wao wandugu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema ya Uislamu. Lakini wewe umekataa undugu wa mwenzako Muislamu, hutaki kumsaidia, hutaki kumsikiliza na shida zake, hutaki kumsaidia Uislamu, kupuuza neema hii, na hapo hapo inawezekana kabisa wewe ukanyang'anya neema hii. Ndugu Uislamu, miongoni mwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, miongoni mwa hayo ni kuwasaidia wenzako ambao wao hawana hali kama ya kwako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu, hakutaka wawe mbalimbali, wawe wajuani. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka wawe watu wenye kusaidizana na kupendana na kujuana. Kwa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya neema hii iko wazi ya riziki na vinginevyo na vinginevyo, akafanya tofauti kati yenu ili tuwe pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, Hichi ndio ambacho tumegawa maisha yao hawa watu katika uhai wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat, na tukawainua baadhi yao juu wengine, tukawainua daraja nyingi sana. Kwa nini anasema Allah amefanya hivyo? Kafanya yani kagawa riziki, lakini kuna hawa wako na nyingi, hawa wako na kidogo, hawa wanayo, hawa hawana. Anasema kwa nini? Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, ili hawa wafanye ni ili hawa watumikishe hawa, ili hawa wahitajie hawa. Kafanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ili watu wawe kitu kimoja. Maanake wewe si wewe kama ndio sisi wote ni mapesa, sisi wote ni matajiri, nani angemjengea mwenzake nyumba? Ingelikuwa kila mtu, hakuna mtu anamjengea mwenzake, au sote ingelikuwa mafakiri, nani angemsaidia mwenzake? Au sote tungelikuwa ni wajinga na elimu, nani angefundisha mwingine? Au sote tuna elimu, ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo Allah kumfanya huyu yuko juu, huyu chini, kwa sababu yule ni mjinga, kitu sababu hana akili. Hapana, Allah ametaka yule mwe kitu kimoja, msaidiane. Unapokuwa usione kama ni wewe ndio ujuzi wako ndio elimu yako ndio akili zako. Hapana, uelewe kama Mwenyezi Mungu amefanya, kuna ambao watapata kwako. Anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, alladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna fungu fulani, lisail mahrum, kwa wale ambao wenye kuomba na wale ambao wanajilia kuomba lakini wana shida. Wewe ukapata neema, uelewe kwamba neema hiyo si yako peke yako. Hata kama utafanya ujeuri, lakini ujue kuna wengine wanahitajia na ambao fungu lao katika neema hiyo. Hata kama utafanya ujeuri, kuna fungu lao katika mali yako. Na kwa kuwa Allah ametia fungu lao kwako, usione kama hiyo sio ya kwako yote. Wewe lazima uchukue wajibu huu, wagawie wenzako, uwape wenzako, mna fungu lao katika mali zako, katika riziki zako, katika neema zako, mna fungu la wengine. Na yeye kukosa sio kwa sababu nyingine, kama labda hana kitu cha kufanya, hana akili, hana. Hapana, ni Allah ametaka wewe na wewe muwe pamoja, mshirikiane. Tayib. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni bwana, saidianeni kwa mambo mema na ucha Mungu, msaidieni kwenye hayo. Wala taawanu al-ithmi wal udwan, msaidieni kufanya makosa wala madhambi, msaidieni kwenye hilo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kushukuru neema, akasema hadithi ambayo imetoka na Abu Huraira an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala man nafasa an muslimin kurba, atakayemuondoshea Muislamu tatizo min kurabi dunia, katika matatizo ya duniani, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama, Allah atamuondoshea tatizo moja katika matatizo ya siku ya Kiyama. Waman satara muslim waman yassara ala mu'sir, na atakayemfanyia urahisi mwenye kuwa na uzito katika maisha, ukamfanyia urahisi fi dunia, ukamfanyia urahisi hapa duniani, yassara Allahu alayhi fi dunya akhirah, Mwenyezi Mungu atamfanyia urahisi na wepesi hapa duniani na akhira. Waman satara ala muslim fi dunya satara Allahu fi dunya akhirah, na atakayemstiri Muislamu zake aibu yake ya ufakiri wake, aibu yake ya namna yote ile, Allah anasema atamstiri Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo hapa duniani na akhira. Akamalizia Mtume hadithi akisema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kumsaidia mtu muda kuwa mtu ule anamsaidia mwenzake. Kwa Islam tuelewe hayo neema tulizonazo, mna mafungu ya wengine, mna mafungu ya wengine, na wewe kupata neema ile vile vile uelewe kama sio kwa sababu ya kwamba wewe ni mjuzi sana, wewe una akili sana. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala amependa ipitishe neema ya wenzako kwako. Allah anatuambia walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, Allah ndiye ameifanya ardhi ikubaliane na nyinyi mnavyotaka nyinyi. Nasikia jamani wenzangu, nanifuata wenzangu,
Ndio tunakufuata Sheikh.
nanifuata jamani.
Tunakufuata, tunakusikia.
Naam. Anasema yeye ndio ambaye ameifanya ardhi kuwa ni dhalili kwenu. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika mapembe ya ardhi, tembeeni mtafute. Wakulu min rizqihi, na mle riziki yake Allah, sio riziki ya hayo mapembe. Angalia hapo, wakulu min rizqihi, sio min rizqiha. Angesema min rizqiha ingelikuwa inarudia yale mapembe ya dunia. Kwa maana wewe kutafuta kwako sio kwamba tutapata kwa sababu ya akili zako na elimu yako, utapata riziki ya Allah. Yeye ndio anajua namna gani atakupa, kiasi gani atakupa. Pamoja na kama na kuhangaika kote huko, si kwamba ndio maana yake kupata. Anasema Famshu fi manakibiha, tembeeni nendeni katika pembe za hiyo ardhi, wakulu min rizqihi, mnamtumie riziki zake, sio riziki zake hayo mapembe, riziki zake Allah, kama yeye ndio atatoa. Anasema yeye ndio atatoa. Tena wa ilaihi nushuru, muelewe pamoja na yote hayo, kwake ndio mtafufuliwa, mtarejeshwa. Sasa Uislamu, kushukuru neema ni sababu neema kuendelea kuwepo. Kushukuru neema ndio kunasababisha neema iendelee, idumu, iwepo. Na kuipinga neema na kupinga neema ya Allah inasababisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aiondoe neema hiyo. Na kupinga namna gani? Maana kupinga neema sio maana yake ni vile kukataa, hapana, ni vile kwamba hauitumii kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauitumii neema. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akupigia mfano ya watu fulani ambao walikuwa kabla, walikuwa huko nyuma, anasema waraballahu mathalan, anakupigia Mwenyezi Mungu mfano qaryatan, kuna mji fulani, kanat aminatan mutma'inna, mji huo ulikuwa umetulia kabisa, una amani, yatia rizquha min kulli makan, riziki ilikuwa inakuja kwenye mji huo kutoka kila pembe. Lakini fakafarat bi an'amillahi, watu wale wakapinga zile neema. Sasa walipinga namna gani? Si kama watu walipinga kutoka na Mwenyezi Mungu, hapana, walikuwa hawapi wenzao, hawasaidii wenzao, ndio kupinga kwao. Matokeo yanasema kama fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal-khawf ma kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akawapa adhabu ya njaa na kuwa na uoga ndani ya nyoyo zao kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya, ya kukosa kuitumia ile neema kuwasaidia wengine. Kukosa kuitumia neema za Uislamu ndio kupinga, na kushukuru ni vile kuitumia ile neema kuwapa na wenzako. Na Allah anasema na ahidi, kama utakapoitumia neema yangu mimi nitakuzidishia. Utakapotumia neema kama nilivyokuamrisha nitakuzidishia. Aliposema wa idh ta'adhana rabbuk, wa idh ta'adhana rabbuk, kumbuka wewe alipotangaza Bwana wako. Au kutuonyesha katika neema hizo. Hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika sura An-Nisa aya 133, ni yasha yudhhibukum ayuha an-nasu wa yati bi akharina wa kana Allahu ala dhalika qadira, akitaka Allah atakuondosheni nyinyi watu na alete watu wengine. Mwenyezi Mungu hilo analiweza kabisa. Atafanya hivyo kwa nini? Nadhani ndugu zangu Waislamu, atafanya hivyo pale tutapokuwa tumepuuza maamrisho yake na tutakuwa tumepuuza kuacha makatazo yake. Na huku kufanya hivyo ndio kupinga neema. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in yasha yudhhibukum yati bi khalqin jadid, akitaka atakuondosheni nyinyi watu kama mnafanya ujeuri na hamtaki kumshukuru Allah, ataleta watu wengine, yati bi khalqin jadid, ataleta viumbe wapya. Wama dhalika ala Allah biaziz, wala hilo sio zito kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi nadhani tutosheke na kiasi hichi kwanza, labda ikitokea wakati mwingine sasa tutaendelea, labda kama mlivyosema tuache nafasi kwanza kwa maulizo yenu, kwa sababu kama mnavyoona ni muhadhara kutumia simu na simu inatumia mavocha na inakuja na katika. Nadhani tuliishia hapa. Mwenyezi Mungu atufundishe walitufundisha na atufundishe atakayotufundisha, na atujalie tufuate ambaye atakayotupa manufaa na tuache ambaye sio tupa manufaa.
Amin. Amin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran.
Inshallah. Naam.
Shukran kabisa. Shukran, tunashukuru. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah kulipa kila la kheri katika dunia hii pia na akhera inshallah.
Amin. Amin.
Sasa kama Sheikh alivyozungumza ni kwamba ndio wakati wa maswali na majibu. Kwa wale ambao wana maswali yao wanakaribishwa hivi sasa waulize maswali kupitia njia ya text, simu, kwa sababu kila tukifungua simu za watu wa kelele zinakuwa nyingi sana.
Naam.
Kwa hiyo naombeni mngetumia text, mtumie namba hizi zifuatazo. Namba zangu mimi ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum Daud na yenyewe ni 512 627 7009. Karibuni ni maswali yenu, naombeni kwa hivi sasa inshallah. Ndani ni wakati wa maswali umeshaingia inshallah.
Naam, kumbushe kidogo.
Naam.
Kama itakatika simu msiondoke, nitafungua laini nyingine.
Hamna shida sasa, tunashukuru sana.
Sawa.
Na jambo lingine kama katika hali ya kupokea kusubiri tupokee ni maswali. Ni kwamba kuwakumbusha watu ambao wanaishi maeneo haya ya East Coast kwamba wakati wa salatu dhuhuri umeshaingia. Tutakumbusha tu inshallah kwa yule ambaye anapata nafasi anaweza kuanza kasali inshallah, ndio wakati wa dhuhuri umeshaingia. Naam. Maswali yanakaribishwa, ndugu zetu wasikilizaji, karibuni. Unaweza kupitia njia ya labda text ya kawaida au WhatsApp na namba hizo ambazo zimetaja hapo kabla. Nakaribishwa.
Au mjaza maswali nyinyi mko hapo hapo labda.
Ndio. Kuna watu ngali hapa, ni karibuni. Mbona line yako iko wapi? Una swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukrani kwa shekhe wetu Sheikh Khamissi Abdallah kwa ukumbusho wake wa hii siku ya leo.
Amin.
Sijui ananisikia au vipi?
Nakusikia vizuri sana, tafadhali.
Na swali ambalo kufuatana na mada ambayo umetoka kutufikishia kwa hii siku ya leo, kufuatana na neema ambazo Mwenyezi Mungu anazotupa, na bila shaka tunamshukuru Allah kwa hizo neema ambazo anazotupa. Kwanza umetoa neema ya siri na dhahir.
Naam.
Sasa kufuatana na neema ya dhahir ndio swali langu ambalo nataka kuelekea hapo, kufuatana na wale ambao wasiokuwa Waislamu na tukilinganisha na maisha yetu sisi, tunakutana neema ambazo amewapa wale ambao sio kwa Waislamu, neema zao ni zenye kuendelea au wanapokuwa wamefanya mabiashara zao zinaendelea, lakini tunakutana sisi Waislamu ambao tuna yakini ya kuhakikisha kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neema zetu zinakuwa haziendelei. Sasa sijui Mwenyezi Mungu hapo anakuwa amewafadhilisha wale ambao sio kwa Waislamu alafu anatuweka sisi chini au vipi? Swali langu lilikuwa ni hilo, na nataka ufafanuzi.
Nashukuru sana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammad, amma ba'd. Swali lako ni nzuri sana, na mimi nilikuwa nadhani hili swali litatokea kutokana na mada hii. Elewa ndugu zangu kwamba hawa makafiri hawa wao kwenye hili fungu la neema ambazo ziko wazi, ziko dhahiri hizi, wao wanatushinda sisi Waislamu mu'minun, bila shaka wao wako juu zaidi. Sasa limadha, kwa nini inakuwa hivyo? Na kweli hata wakati wa Mtume sallallahu waliuliza swali hili, kwa nini inakuwa hivi hawa wanatuzidia ya Rasulullah? Akasema, sikilizeni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Msishangae, msishtuke kabisa kuona mali zao ni nyingi zinaendelea, wana watoto wengi hawa. Shangai kwenye hilo. Anafanya hivi kwa nini Allah? Inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya, Mungu anataka waadhibu nazo katika huu hai wa dunia hizo mali zao, watazahaka anfusuhum hum kafirun, na wafe hali ya kuwa ni makafiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wao kuzidi neema ni kwa sababu vile vile wamezidi kumpinga Allah, ndio Mwenyezi Mungu anawazidishia zile neema ili awaadhibu nazo. Na kama tutakubaliana mimi ndugu yangu Muislamu, mtu anapokuwa na mali nyingi alafu zile mali ikawa ndio sababu ya yeye kupata maradhi, kupata magonjwa, alafu zikaisha ghafla, adhabu huwa anasikia uchungu mkubwa sana. Hiyo ni moja katika sababu ambazo zinafanya hawa watu wana neema kubwa sana katika neema za duniani ambazo ni dhahira. Sababu nyingine ya pili ni kwamba hawa watu hawa wanapofanya mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa. Allah anasema na Qur'an, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Mungu hapotezi malipo yenye kufanya wema. Kafiri yeye akimjengea, akimsaidia maskini, Mungu anamlipa. Akiwafanyia watu wema, Mungu anamlipa. Kitu ambacho hamlipi ni akiswali tu, hakubali kuswali kwake wala kufunga kwake mpaka asilimu, lakini mambo mengine yote ambayo katika jamii Mungu anamlipa. Mungu hamdhulumu. Sasa anamlipa vipi na huyu ni kafiri? Fungu la kafiri analolifanya duniani, yani wema wa kafiri na ufanya duniani, Mungu anamlipia hapa hapa duniani. Maana kama alikuwa na riziki, kwa mfano amepangiwa riziki yeye duniani aishi kula gunia 5, 6, 7 za chakula. Hizi ni kawaida apewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku kila mtu. Alafu huwa anaongezewa chakula kingine, riziki nyingine, kwa sababu ya ule wema ambao aliufanya duniani. Kwa utakuta yeye anapata mara mbili katika hii dunia. Anapata kama mwanadamu, anapata kutokana na wema wake anaofanyia wengine. Kule akhira hana kitu. Lakini wewe na mimi na Uislamu yote vile, wewe unapata fungu moja kama mwanadamu, ama fungu lingine la wema wako anakuwekea akiba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba wewe unataka upewe yote hapa duniani. Kama kuna mtu mmoja anataka kusema Mwenyezi Mungu angenipa vyangu vyote kabisa duniani mimi nisijue. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Wewe kwa vile umeamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshakuwa mpenzi wa Allah, umeshakuwa kipenzi cha Allah. Kwa hiyo anajua maslaha yako wewe ya hapa duniani, anajua itakayokufaa baada ya kufa. Kwa hiyo anakupa hapa na anakuwekea akhera. Kafiri anapewa yote duniani. Kwa hiyo kila siku utakuta kafiri yuko juu tu. Hiyo ni sababu nyingine ya pili, kafiri anakuwa anawazidia Uislamu. Ana fungu mbili, fungu la wema wake anaofanya duniani na fungu lingine kama mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio Rabbul Alamin. Rabbu maana yake ni mlezi. Mlezi huwa achagua anachokilea. Wewe kama unalea mbuzi zako, unalea kuku zako, unalea unafuga wanyama fulani, utawapa wadogo, wakubwa, wavilema, wajeuri, utawapa wote, kwa sababu wewe ni Rabbu, wewe ni mlezi, ni Bwana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na sifa ya ulezi, Rabbul Alamin. Anampa Ibilisi, alimpa Firauni, alimpa Hamana. Hii kama Rabbul Alamin lazima awape kwa duniani. Sasa kuna fungu lingine kama nilivyokuambia, na wema wake anaofanya, akifanya wema duniani lazima alipe. Na ndio maana unakuta kuna nchi nyingi ambazo za kikafiri, basi Mungu mbona haziangamizi na ukafiri, lakini ukiangalia wema wao kwa kweli unaofanya ni mkubwa duniani. Popote panapatikana maradhi utakuta wao ni wa kwanza kuwahi kwa dawa, kwa misaada. Hili linawasaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawazidishia. Kwa hiyo ndugu zangu sana, kafiri na kitu tusijifananishe katika hii dunia, lazima atatoshinda kwa sababu ana fungu mbili. Kama Allah vile vile Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Walipokuwa wamempuuza Mwenyezi Mungu watu, walipopuuza amri zake, sheria zake, fatahna alaihim abwaba kulli shay, mimi ninawafungulia milango ya kila kitu wanachokitaka. Pindi wakizidi kumpinga Allah, Mungu anafungua, anazidi kuwafungulia. Kwa nini? Anataka awaadhibu vizuri zaidi. Kama vile vile unavyoona mtu anairoa samaki, samaki akishakula chambo, ule mroaji hamchukui pale pale, anazidi kukunjua uzi, unakwenda anakwenda zaidi mbali zaidi, kwa sababu akimvuta anamvuta, anakuwa na amemkamata vizuri zaidi. Wahakaza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyowafanyia makafiri. Wallahu a'lam.
Nashukuru shekhe wangu.
Amin.
Naam, nashukuru sana, swali lizuri kabisa na majibu mazuri. Kuna swali lingine nikufuata linatoka kwa ndugu yetu ambaye yuko Canada, Sheikh Isa. Karibu Sheikh Isa, laini yako iko wazi.
Halo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafadhal maana.
Alhamdulillah. Sheikh, kwangu nilikuwa Kama mnanisikia nyote.
Tunakusikia.
Okay, mimi naitwa Isa Hamidu Simba. Naishi hapa Canada, Alberta. Swali langu ni kwamba mimi nafanya kazi ya malori, yani kazi ya matruck, kuendesha malori, magari makubwa.
Naam.
Mtihani ambao ninakuwa ninao katika kufanya ibada wakati wa baridi huwa na swali ndani ya trailer.
Naam.
Umeelewa? Na katika kuswali ndani ya hizo trailer kuna kipindi fulani tunabeba nguruwe ndani ya trailer. Umeona? Au pombe wakati mwingine. Sasa nakuwa niko na ile hofu fulani kwamba hii trailer imebeba nguruwe, na kuna wakati mwingine na muda wa swala umefika, inabidi ni swali na najua kabisa kuna nguruwe ndani ya trailer. Umenielewa?
Naam.
Kwa sababu kipindi cha summertime huwa na swali nje.
Naam.
Sasa nilikuwa naomba yani uniambie yani nisiwe na hofu katika kufanya ibada zangu ndani ya trailer, umenielewa? Kwa sababu nashindwa, ila naamua ni swali tu.
Sahih. طيب بسم الله والحمد لله به نستعين اما بعد. Kweli swali lako nimesikia ni nzuri. Ni kweli swala ina shuruti zake. Ina shuruti zake katika sharti za sala, yani lazima wewe uwe tahara, uwe safi mwili, uwe safi nguo, uwe safi, pawe safi pale unaposujudia unapoweka viungo vyako. Pawe safi patakate, pawe safi na najisi, pasiwi najisi, yani kama vile kinyesi, choo kubwa, choo ndogo, hizo ni najisi. Wahakaza kama nilivyosema pombe najisi, na vile vile nguruwe ni najisi. Hizi ni najisi. Wewe unapokuwa unafanya ibada, pale unaposwalia pale, ile ardhi ambayo unaiswalia isiwepo na kitu hicho. Pale ambapo unapoweka viungo, sio kwamba ile ardhi yote isiwe na ardhi, isiwe na najisi, kwa sababu sisi tunaswali katika ardhi na ardhi na najisi. Basi zingine kuna najisi hata kama ni mbele yako, lakini kati yake ni pale unapotia viungo vyako, uso wako, mikono yako, miguu, pasiwe na ile najisi. Kwa maana inawezekana kwenye mkeka au mrago au mswala huo huo una najisi, lakini pembeni kule swala yako itasii, kwa sababu haufikiri ile najisi. Wahakaza vile vile hiyo kama ulivyosema, hilo ni gari, uko sehemu ya mbele, wanyama hao na nguruwe wako nyuma, hawakuzuii kuswali, swala yako ilikuwa sahihi. Sababu pia mnielewa.
Nimekushukuru sana, nimesikia na ninafurahi sana kunitoa hofu, kwa sababu waga nikiswali na kwa yani na hofu fulani, yani kama vile ibada yangu inaweza ikawa batili, umeona, lakini nafurahi sana kwa kuweza kunielewesha.
Naam, kama vile vile ni kama vile ile nyumba yako wewe, nyumba yako chumba hichi una swali na chumba kingine kuna nguruwe, ni vile vile kama vile vile gari, haizuii hiyo kuonekana.
Naam. Shukran.
Alam. Amin.
Naam, shukran maswali hayo na majibu. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu. Sheikh bado angali na muda kidogo wa kujibu maswali mawili matatu. Karibuni kwenye maswali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Khamisi, hapo hapo naweza nikaongeza swali, sijui kama unaweza kuniruhusu kwa ile swali ambalo umetoka kulifutwa hapo.
Wallahi la bas, wallahi hakuna tatizo, anta huru, uko huru.
Shughuli ambazo tunazofanya za kutembeza matraki hayo hayo na ni shughuli ambazo ziko tofauti. Kuna shughuli za kubeba nini mizigo isiyoambatana na nguruwe au zisizoambatana na pombe.
Naam.
Sasa iwapo kama hizo shughuli zangu ambazo zitakuwa ni za kubeba hizo nguruwe na kubeba hizo pombe, sijui Mwenyezi Mungu anaweza kunihukumu vipi, na iwapo na kama kuna shughuli zingine ambazo zitakuwa mbali na kubeba nguruwe na kubeba hizo pombe.
Wallahi swali lako zuri sana. Mimi sikutaka kuingilia kwenye swali hilo kwa sababu kwa umeniuliza, uliuliza swala, lakini pia
Mimi ni mwingine, sio ule aliyouliza, huyo ni mwingine tena.
mwingine ndio sahihi. Ni kweli ustaz, kama tulivyosoma aya mwanzo katika muhadhara wetu, sema Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni nyinyi watu katika kutenda mazuri na ucha Mungu, wala taawanu, tupeane msaada ala al-ithmi, kwa kutenda dhambi, wal udwan, msaada huo msiutoe kabisa. Kwa hiyo unaona wewe unapokuwa unafanya kazi hizo za kubeba nguruwe, unatoa msaada katika kwenda kuliwa nguruwe.
Kwa hiyo kazi hiyo haikubali. Kama pako zingine, wallahi ni lazima kabisa kama Muislamu uiache kazi hiyo uichukue nyingine. Kubeba nguruwe, kubeba pombe ni haramu, kwa sababu unatakiwa unasaidia wewe, unachangia wewe yale maasi yazidi kutapakaa katika watu, kuliwa nguruwe, kunywa pombe. Utakuwa umetoa mchango wako. Kama kuna kazi nyingine ni vizuri uache uchukue kazi nyingine. La kama hakuna kabisa isipokuwa hiyo hiyo, unakuwa unaingia kwenye nafasi nyingine. Allah anasema man turra ghaira baghi wala aad, atakayeshikika na maisha hakuna njia nyingine ya kufanya ila hiyo hiyo ya haramu, wala ithma alayhi, hana dhambi. Lakini kama kuko zingine, wallahi ni lazima uache kazi ambayo unaona kama vitu hivi vimekatazwa na Allah, kuliwa, kunywewa, wewe unatoa msaada kuvipeleka kwa wenye kutaka kuvila. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh.
Naam, shukran Sheikh. Swali ni kufuata linatoka kwa ndugu yetu Sheikh Acheni Sefu. Karibu Sheikh, eneo iko wazi.
Naam.
Ndiyo, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Hali yako Acheni ndugu yangu, wewe siku nyingi hatuonani, hatusikilizani, ala kulli hali tuko kwenye mada.
Wallahi alhamdulillah, kwanza nimefurahi sana kwa kusikia leo na kutupa darasa.
Amin amin, shukran.
Kweli tumefaidika sana kwa darasa hili, lakini swala langu mimi liko nje ya darasa lenyewe ulilotupa. Kama utaniruhusu niulize.
Ndio hakuna tatizo, ndio maana ya masuala, ndio maana ya darasa, ni kwa sababu watu washtuke kama mambo mengine.
Sawa sawa. Mimi swala langu ni hili. Kanijia mtu na pesa ya sadaka,
Naam.
akanifahamisha chukua pesa hii na kuomba pesa hii unipelekee msikitini.
Naam.
Na mimi kipindi hicho nina shida kubwa zaidi.
Naam.
Nilikuwa namuomba Mungu sehemu gani nitaipata riziki. Alafu ananijia mtu ananipa pesa, ananiambia pesa hii na kuomba unipelekee sadaka msikitini. Mimi nikachukua pesa ile nikala. Je, nina madhambi katika sadaka hiyo?
Kwani inaenda kufanya nini? Inaenda kwenye msikitini, inaenda kufanya nini hiyo hela? Hiyo sadaka
Pesa imepita mkononi mwangu.
inaona msikitini kufanya nini?
Naam,
Inapelekwa msikitini ikafanya nini kule?
msikitini ameniambia nitupeleke msikitini kama sadaka.
Maanake wakapewa watu wasiojiweza.
Wakapewa watu wasiojiweza. Na mimi ni miongoni mwa watu wasiojiweza, nikachukua pesa ile nikala.
Ndio wa kwanza ni wewe. Ndio wa kwanza ni wewe. Tayeb, ala kuli hal jibu ni hivi. Siku moja Mtume sallama kuna mtu katika mwezi wa Ramadhani alikutana na mke wake mchana wa Ramadhani.
Ndio.
Ni dhambi kubwa sana.
Ndio.
Akaenda kujishtaki kwa Mtume sallama, akaambia bwana, nimehiliki ya Rasulullah, nini nimekutana na mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume akamwambia una mtumwa utamwacha huru, iwe ndio kafara kutafuta dhambi zako. Yule bwana akasema sina. Akaambia unaweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Akasema siwezi. Akasema unaweza kuwaonyesha maskini 60 wewe? Akasema sina cha kutoa ya Rasulullah. Mtume sallama akaona huyu hana hata cha kutoa, akampa, akamtolea sehemu ya chakula akampa, akamwambia hivi, peleka hii ukagawe. Na naona hapo nipata hapo.
Ndio.
Alipo ule bwana alipopata ule mkoba, ile gunia au sandarusha vile vyakula, akasema alhamdulillah ya Rasulullah, mimi mwenyewe na wanangu hatuna kitu, mkawapa kina naye tena. Kwa hiyo Mtume aliteka akasema basi nenda ukale wewe na watoto zako.
Naam, naam.
Ufahamu?
Ndio.
Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo, hii sadaka unapewa kwa watu ambao hawajiwezi, wasiojiweza wa kwanza ni wewe. Hakuna maana ya kuipeleka kwingine tena. Ndio imefika hapo.
Kweli.
Wallahu a'lam.
Asante sana, nashukuru Sheikh.
Amin.
Naam, naam. Naam Sheikh, tunashukuru sana Mwanacheni na Sheikh Hamisi Abdallah. Swali nilikufuata linatoka kwa Sheikh Isa Mkiwa. Karibu Sheikh, iko wazi.
Aiwa. Naam.
Naam, la. Sheikh Isa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaikum.
Alaikum barakatuh. Hayaka ya muallim. Hayaka ya muallim.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakallahu khairan ya Sheikh.
Amin, تفضل معانا.
Naam. Nilikuwa na suala tumima Isa kutoka Virginia, nilikuwa na suala kuhusu suala la kutetea sio Waislamu, kwa sababu na mambo mengi. Kuna wakati unasikia mtu anakuambia bwana, sisi ni masalafi, hatuingii katika msikiti huu, sisi ni mashafi, hatufanyi hivi, sijui hatukati ndevu. Kuna makundi mengi katika Uislamu kusikia mazungumzo. Kwa hiyo nisaidie kidogo, ni kundi gani mtume ambaye ametuzungumzia? Kwa sababu nilikuwa najua kama sisi Waislamu ni kitu kimoja, lakini utasikia miaka na miaka watu wanakuambia sisi ni hivi, tunapinda, hatupindi. Nisaidie, ni kundi gani au ni msomo gani sisi Waislamu kwa ujumla tunaweza tukachukua yani?
Bismillah alhamdulillah nasta'in. Wallahi hilo swali kweli lina matatizo sana duniani kwa watu wengi sana, hata bado katika maswala hayo. Lakini alhaqiqa kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hadha akhuk, huyu ni ndugu yako Muislamu bila shaka. Sawa sawa, anaitwa sufi, akaitwa sijui nani, hakuna haya majina kweli, hakuna mtume hakupanga majina haya. Mtume sallallahu alitoa jina kwamba man qala la ilaha illa Allah, bas atakayesema la ilaha illa Allah mfanyeni kila kitu kinachohitajika kwake. Lakini haya majina ya makundi makundi kwa kweli, salafi, sufi, hayana nafasi katika Uislamu, hayana nafasi, wala mtume hakusema hivyo wala sheria iseme hivyo. Makundi haya hakuna nafasi. Mtu atakayesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi wewe msema kama yule ndugu yako na mtajie kile kitu ambacho ni halali kwenu. Ama ikhtilafu baadhi masail, sababu hii imesema la ilaha illa Allah ndio msingi wa dini, ndio asili dini. Watu wakikubali neno hili, haya mengine yote hata kama wakikhtalifiana la ba'sa fihi, hakuna matatizo. Yanaitwa furu' al-furu'.
Asalamu.
Naam, mai
Naam, endelea Sheikh.
aiywa, haya mengine watu wakikhtalifiana hakuna tatizo, na ilipatikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kukhtalifiana katika baadhi ya mambo katika furu'. Huyu anasema hichi ni sawa, hichi ni sawa, huyu anafanya hii, haisababishi watu kugawanyika. Watu kugawanyika kwao ni pale watakapokhtalifiana katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ummati sataftariqu 72 firqa au kama qala, anasema umma wangu utagawanyika mafungu 72 kama alivyosema. Akasema wote watakuwa wamepotea ila kundi moja. Wakamuuliza Rasulullah, kundi gani hilo ambalo tutakalo? Akasema ambalo liko kama vile mimi, ambalo litakalokuwa kama mimi. Kwa hiyo haya makundi mengine yote ni ambayo yanakhtalifiana hili moja katika neno la ilaha illa Allah. Kuna ambao wanapinga hapa, wanapinga hapo, lakini hawa kweli sio Waislamu, kwa sababu wanakuwa wamekhtalifiana katika la ilaha illa Allah. Ama kuswali kwa kunyosha mikono, ama kuswali kwa kufunga mikono, ama kuswali sio, hii haisababishi kwa ikhtilafu ya ustaz. Kuna ikhtilafu katika haya, hizi inaitwa furuu, na furuu kuna ikhtilafu tangu wakati wa Mtume, tangu wakati wa Mtume sallam. Kuna wakati fulani Mtume sallam aliwatuma watu waende mahala wakafanya kazi ambayo amewatuma, akawaambia hivi, na msiswali la asr ila mtakuwa hiyo mmeshafika mahala fulani, yani ule mji iwakute huko. Wale walipofika njiani, al-asri ikawa imeshafika. Baadhi ya maswahaba wakasema tuswali al-asri, wengine wakasema hapana, amesema Mtume tusiswali al-asri ile tumeshafika. Wakakhtalifiana hapa. Sasa kuna ambao waliswali kweli, wakasema mbona al-asri itakutoka, wakaswali. Wengine wakafika kule al-asri imekwisha toka, wakaswalia kule, wakaja wote kwa Mtume. Angalia wamekhtalifiana hapa, wakajieleza kwa Mtume, akasema hivi, kullukum musib, yote mmepatia. Sasa mmepatia nini? Mmepatia kutaka kufahamu makusudio yangu pale niliposema. Kwa hiyo nyinyi mliopatia, mlioswali pale, mmepatia lakum ajran, mna malipo mawili kwa sababu mmepatia na mlijitahidi. Ama wale ambao waliswalia kule hawakupatia sawa sawa, ila wamepatia kwa sababu walijitahidi, wala lahum lakum ajru, mna thawabu moja. Kwa hiyo kwamba kukhtalifiana katika furuu ya ustazi hakuna tofauti, ila mtu mtizani anasema la ilaha illallah Muhammad rasul, kama anasema hapo, usiangalie mambo mengine, ananyoa ndevu, ana kazi ndefu, huyo ni mwenzako tu, Muislamu mwenzako, wallahu a'lam.
Shukrani.
Naam, shukran Sheikh, shukran muulizaji Sheikh Isa.
Hilo la mwisho nadhani tufanye hilo la mwisho jamani, au
Haya, sawa, swali limekufuata itakuwa ni kutoka kwa Sheikh Simyobe Jumatano kutoka Texas. Karibu Sheikh.
Jumatano, simu yako iko wazi, nakaribishwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa sina swali mimi, lakini kuna mzee hapa nataka kuuliza swali.
Naam.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Asman Lutanga.
Naam, tafadhali.
Nikiwa hapa Texas. Kwa hilo ninataka niulize swali.
Ndio, tafadhali. Karibu.
Nataka niulize swali.
Karibu.
Karibu, karibu.
Asante. Nauliza mwenye kunywa pombe.
Naam.
Mwenye kunywa pombe na mwenye kula nguruwe wote dhambi ni moja? Hilo ni swali la kwanza.
Naam.
Swali la pili, wale waliosoma Qur'ani na wale hawakusoma Qur'ani. Waliosoma Qur'ani wanakutana zaidi sana, wanagombana, wanakofiana, hawaelewani, wanakuwa ni matatizo. Unakuta wale hawakusoma Qur'ani wanaelewana, Waislamu wasio hawakusoma wanaelewana, lakini wale waliosoma unakuta hawaelewani. Kwa nini hawaelewani na Qur'ani ni moja? Hilo ndio swali nikitaka niulize. Wassalamu alaykum.
Alaykum barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bismillah, alhamdulillah, bi nasta'in, amma ba'd. Ama swali ya kwanza, mla nguruwe na mnywa pombe dhambi zao ni moja, ndio hivyo?
Ndio, aliuliza hivyo.
Hapana, wana dhambi wote, lakini dhambi sio moja. Kila mtu ana dhambi zake. Kila mtu ana dhambi zake. Labda nafikiri unasema kusema wana kiasi cha dhambi zao ni namna moja, ni kilo moja moja au kilo mbili mbili au kilo moja na nusu. Nadhani tutakuuliza hivyo nadhani.
Ndio.
Hapana. Kwa kweli mnywa pombe dhambi zake ni nyingi zaidi, kwa sababu mnywa pombe akishakunywa pombe kwa sababu pombe inaharibu kitu ambacho ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anategemea kupa wewe sharia, akili. Kwa hiyo kuharibu akili ni kubaya zaidi kuliko kuharibu afya. Kunywa pombe, kula nguruwe, utakuwa unaharibu afya yako, lakini akili ndiyo mahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa sheria kutegemea akili, na ndio maana mtu akili ikiharibika basi anasamehewa mtu afanye anachokitaka. Kwa hiyo wewe unaiharibu akili kwa kusudi, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anakitegemea kwa kukupa wewe sheria, dhambi zako ni kubwa zaidi. Na isitoshi, ukishakunywa pombe utafanya maasi zaidi ya kama matatu manne matano. Kwa hiyo unakuta hiki kitu ndio kikubwa sana kwa katika maasi, hata wanasema ni ummul khaba'ith, ndio mama wa maasi. Ukisha kunywa pombe mahali utaua, utazini, utaiba, utafanya kila kitu. Kwa hiyo maasi ya pombe, kunywa pombe, dhambi zake bila shaka ni kubwa zaidi, kwa sababu wewe unaharibu kile kitu ambacho Allah anakitegemea kwako kupa sheria ambayo ina akili. Ama nguruwe ni dhambi kweli, lakini haiwezi kuwa kama dhambi za kunywa pombe. Za kunywa pombe ni kubwa zaidi, kwa sababu unaharibu mama, unaharibu kitu ambacho ndio mama akili, ndio mtu mwenyewe akili. Wallahu a'lam. Ama swala la pili, hivi wasoma Qur'ani wanakuwa wanatofautiana, wasiosoma Qur'ani wanatofautiana? La wallahi, hawa waliosoma Qur'ani maana hawajaisoma sawa sawa, hawajaelewa. Kuisoma na kuifahamu ni vitu viwili tofauti. Mtu unakuwa unaisoma lakini huuelewi, lakini kuisoma ukaelewa huwezi kuwa hivyo kama ulivyosema.
Ndio.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona walikuwa ni kitu kimoja, watu wazuri, wanapendana, wanasaidiana, waliisoma Qur'ani wakaifahamu Qur'ani. Ama hawa wengine wanaosema wewe ni ambao wameisoma hawakuifahamu. Sasa wanagombania madaraka, wanagombania riziki kwa kupitia Qur'an na hawaijui Qur'an. Hao wanaogombana ndugu ya Uislamu, usishtuke wala usishangae. Hata Mwarabu wako ambao wanaisoma Qur'an bila kuielewa, hata Mwarabu ambao imeshuka lugha yao, wengi sana wanaisoma tu lakini hawaelewi. Hiyo sasa sio makosa ya Qur'an, ni makosa ya watu, ni makosa ya mtu mwenyewe. Wallahu a'lam.
Ndio.
Naam Sheikh. Shukran, shukran.
Haya, asante, asante.
Asante sana. Mimi nadhani tungemalizia hapo maalim. Haya Umar.
Sawa sawa. Sawa, naam, ndio.
Na lakini Basi nilipata kusema neno fulani la maombi, lakini naam,
Endelea. Endelea. Unasema?
mimi niko na kaombi kangu kadogo.